Mashaka, umeniumiza. Kwa nini unifanya hivyo kwa nguvu?
Nikuumize tena?
Ndiyo, umeniumiza.
Ehe, tena afadhali nilivyokukuta. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu, nimezunguka mtaa mzima mjinga wewe, na nimepata habari zako. Sasa kama una mwanamke sijui jini sijui nani, ndo shika kifaranga chako mkajuane mbele ya safari.
Unajua mama mtu, wewe ni familia. Na tukizungumzia familia, nahisi unaelewa kwamba nazungumzia kitu gani. Mimi nilikuwa napanga katika mipango yangu, tekniki zangu. Kuna laki hizo tano, 500 hela. Nilikuwa na force katika mazingira yangu, hiyo hela mwisho wa mwezi huu ndio inakuja. Sasa basi, nilikuwa nataka nikupe hiyo hela yote ukae ule mtoto. Umeelewa mama mtu?
Sikiliza wewe. Ulivyofanikiwa kunidanganya kipindi kile, unafikiri utanidanganya siku zote? Kwa taarifa yako, sina shida ya 500, shilingi 100 wala shilingi 50. Nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja tu. Chukua mtoto wako niendelee na ratiba zangu.
Hayo sio masuala ya kugombana. Ni masuala ya kuelewana. Afu wewe ni mzazi mwenzangu. Swala la kuniletea heka heka za kiroho. Oa, mimi sitaki hayo mambo. Afu sijuaga mimi nikogo mtu mbili. Yaani saizi hapa ninavyoongea na roho yangu ya Yesu.
Sina cha kusikiliza wala cha kusubiri. Nimeshakwambia nimekuja kwa jambo hili moja. Hivi wewe unavyofikiria, yani hata kuzaa mtoto mwenyewe sijui hata ilikuwaje. Ukijiangalia wewe na mimi tunalingana. Shika mtoto wako bwana, niendelee na ratiba zangu mimi.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji, mashaka.
Oe. We mtoto. Ni wewe kweli au umeanza kubadilika? Hebu wewe. Mtoto huyo inabidi nikutazame kama matatizo. Wewe ushakuwa matatizo kwa maisha yangu wewe. Sasa mimi wewe unakuja wewe mwenyewe unajua kabisa hali yangu ya kimaisha, lakini bado unataka kuja. Aisee. Wewe nitakutupa ujue. Lakini wewe familia. Nakupenda. Mwanangu. Mwanangu. Toto jojo. Toto jojo kuku kuku.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji, mashaka, mashaka, mashaka mbakaji.
Mbona watoto tena?
Mimi na ndugu yangu. Kiukweli nimekuja hapa na jambo moja kubwa sana. Nahitaji sana support yako. Sio kwa ubaya. Umeona hiki kiumbe nilicho nacho hapa?
Namuona ndio.
Ya, huyu ni familia yangu.
Mwanao?
Ya. Nikizungumza familia yangu namaanisha ni mwanangu kabisa wa kumzaa. Kuna mwanamke wangu nilizaga naye zamani, miaka nyuma kidogo. Hakika katika kuzaa naye kaja akanisusia huyu mtoto. Ameniambia kwamba simhudumii. Kwa hiyo kaniachia pale kanitekelezea. Sasa huyu mtoto nikisema niende naye kwa ule mwanamke wangu kule, kitakachofanyika mimi ninachokijua lazima changamoto zitatokea. Umeelewa vizuri?
Nakusikia.
Na mimi naomba huyu mtoto baki naye uishi naye hapa. Nitakuwa na force mazingira yangu na kuletea chochote kitu hapa, huyu mtoto namtunza hapa.
Mwanao nikae naye mimi? Nianze tena heka heka ya kubebea beba watoto? Ako, mimi siwezi. Udugu heka heka za kwanza kubembelezana na watoto siwezi.
Hamna familia, mambo yashakuwa ni mambo yashakuwa sio mambo tena, yani kiubinadamu kuna vitu vingine inabidi ufanye kiroho. Afu wewe mwanangu uweze ukanipinga wala kunibwaga. Unaona? Tulia basi nawe kiumbe. Wewe kiumbe vipi, mbona unakuwa unasumbua afu mimi?
Kaa baba yako.
Mimi sio msumbufu kama huyu mtoto kanizidi. Mtoto huyu ujao. Sasa sikiliza Mina. Wewe familia au vipi? Mimi naomba ni support maana huyu nikisema niende naye pale nyumbani yule mwanamke atanitimua, afu mimi mazingira yangu saizi kidogo siko light. Saizi mwanangu mimi nimevurugika, unajua eh? Michongo yangu nasikiliziaga kule bado michongo yangu iko left left and right right, yani tafalani kiufupi.
Sawa, wewe ni rafiki yangu, pia wewe ni familia, tumepitia mambo mengi. Hili swala dogo siwezi nikashindwa. Mtoto namchukua na kaa naye. Ila cha kuzingatia mazingira baba. Unajua watoto wanapenda kuchezea chezea tope. Sio unaenda huko unajisahau kama umeacha mtoto hapo. Oya, mtoto nitafungasha nitarudisha huko kwa mke wako, mtajuana wenyewe. Cha kufanya force mazingira muda wote, leta mageti.
Familia usio unakula sana, unajua? Yaani Hapa nimekuleta hapa kwa majirani tu msaada wa kabwela. Kwa hiyo punguza kwenye kula mwanangu. Sababu unaweza ukasumbua na wewe tena unaanza kula kilo 3 kwa watu nini kaza. Ama mtu sasa sikiliza. Mimi nakuheshimia mimi. Wewe familia. Sema sasa issue hiyo kwa siri chini ya carpet.
Fresh, unanijua vizuri. Mimi sinaga kidomodomo. Leta mtoto.
Nenda kwa mama mkubwa, sawa? Huyu ndo mamako mkubwa kuanzia leo.
Sawa, mtoto mzuri.
Afu sikiliza.
Tutakaa wote.
Mimi nitakuwa niwahi kukutana na harakati za kimaisha. Kuna sehemu naenda kuforce mazingira. Ili mradi baadaye nisawazishe mipango. Sawa?
Fresh tu, hamna noma.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka, mashaka mbakaji.
Naona umenikwepa sana. Hakika unavutia. Unajua mimi nakukubali eh? Alafu kwa nini unanikwepa kwepa wakati mimi nishakueleza kabisa kama mimi nakuhitaji?
Hivi Mashaka, si nilishakukataga wewe?
Ah. Ya. Haunitaki eh? Sawa. Sasa bibie, pamoja na yote kama unitaki basi nachoomba mimi naomba unipe mapenzi tu.
Hivyo unaweza kutembea na mimi?
Ndani ya roho yangu, yani kwenye roho yangu na tu roho mbili. Roho ya kwanza inamilikiwa na shetani, roho ya pili inamilikiwa na Mungu. Kwa kuna muda fulani nikikaa nikijifikiria najiona kama nabii hivi, lakini vile vile nikikaa vizuri nikijifikiria najikuta kama mimi vile mfuasi wa shetani, kama mtumwa wa shetani hivi. Umeelewa vizuri? Sasa sikiliza, mimi sihitaji kugombana na wewe, wala sihitaji mapenzi yetu tupeane kwa kuumizana, kugombana. Nataka ulizie, unipe mapenzi mwenyewe.
Hicho kitu sahau Mashaka. Sijui unaelewa? Yaani hicho kitu sahau kabisa, kutembea na mtu kama mimi, sawa? Hivi ukijiangalia na mimi tunaendana? Uwe ni muuni. Eh? Siwezi kutembea na wauni, sio level zangu, sawa?
Oh. Aya. Sikiliza nikwambie. Kama mimi nakung'ang'ania wewe, labda nikuulize swali dogo. Wewe umaibakwa kijambazi, yani ukakamata ukabakwa ukabakwa ukaachwa. Je, ushakujiuliza watu huwa wanabakwa wanapitia hali gani au kuna burudani gani wanaipata? Ushawahi kujiuliza swali kama hilo?
Kubakwa? Huyo labda kubakwa anataka mwenyewe. Hivyo wewe tu utoke huko tu uje nishike mimi tu kanibaki. Hiyo kitu haiwezekani. Labda kubaka labda nitakuwa nimetaka mwenyewe.
Shetani alinitoka nikawa Yesu. Sasa saizi unamrudisha yule ibilisi. Sikiliza binti, utaumia. Sitaji tufike huko. Umeelewa vizuri? Afu kupenda sio kwamba nakubembeleza sana. Maana street wanajua Mashaka ni mtu wa design gani. Nikitaka majambo yangu huwa sikwami. Umeelewa? Ngoja. Umeona hii? Inaitwa knife. Yaani tunatumia kati ya nyanya pamoja na kutengenezea mboga.
Sasa Mashaka, hicho kisu cha nini?
Hiki kisu usipokuwa makini kitazama kwenye mwili wako ba. Lakini ukiwa makini ukatulia ukanipa mapenzi kwa kulizia, hakikugusi. Sawa?
Sawa.
Naomba ulizie kwenye moyo wako mwenyewe.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka, mashaka.
Sikiliza. Kuanzia sasa hivi niite my love.
My love.
Sema Mashaka, Mashaka my wife. Hey, my wife. Sema mume wangu.
Mume wangu.
Eh?
Mume wangu.
Tulia basi, mbona una mapepe? Tulia. Hapa ndio ushafika kwa baba mtu.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Tunabakana mimi na wewe leo.
mpaka asubuhi. Sawa? Na kupeleka kwa geto kwa mwanangu. Mwanangu pale akiniachia nipige mzigo mpaka asubuhi. Leo uende kwenu.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa Mashaka basi.
Tulia basi. Ah, tuanze. Taratibu.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka mbakaji. Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka mbakaji. Siri sio siri tena, imegundulika. Mashaka tabia zake zimezibitika. Jirani na
Ah, Stella. Mambo?
Poa mzima?
Mi mzima kabisa. Wa afya sina baya, nimepoa. Mbona siku hizi umepotea sana?
Hapana, nipo.
Tokea tulivyokuwa watoto tunasoma shule. Na mimi napita mtaani sikuoni. Unajua hapa kati nilikutafuta, lakini kasi sijakupata. Hivi namba yako ndo ile ile mwisho 100?
Namba yangu ile ile.
Wacha. Alafu mimi kila nikikuangalia na jamaa naona mnapendezana kabisa. Yaani mnapendezana, sijui yani mtakuwa wapenzi.
Hamna bana. Hapana, sio shemeji.
Mtakuwa wapenzi. Maana kila nikimwangalia mwenyewe anatabasamu naona tabasamu. Mtakuwa wapenzi nyie wawili. Sema mnanificha, kuna kitu hapa sijaelewa.
Unajua nini? Muona huyu? Yaani kuna jambo kwanza nitakuwa tulifukuzie kule mbele chap kwa.
Ndio.
Unajua chap kwa. Sema chap kwa.
Najua.
Ayo. Java.
Unyama kabisa. Da, aisee umechangamka kabisa.
Sasa familia, mimi hapa unaona mimi hapa jinsi nilivyo Mnyamwezi.
Ndio.
Kitaani nahisi ukizungumzia Mashaka najulikana. Ni mtu wa design gani na hekaheka zangu mimi ni zipi?
Unajulikana, ndio. Ndio.
Mimi na hekaheka za kiroho.
Za kiroho.
Ukitaka roho yako ipate shida na kupa hekaheka za kiroho.
Za kiroho. Sawa familia. Hiyo kwanza nimekubali sana.
Hekaheka za kiroho umekutana nazo?
Sijui kukutana nazo lakini nazisikia.
Basi mimi na tabia kutengenezea watu hekaheka za kiroho.
Ah.
Lakini mimi Mnyamwezi.
Lakini rafiki yangu huyu unamuelewa?
Namuelewa sababu ni rafiki yangu.
Hakuna shida rafiki yangu. Tuseme sio mbaya, baadaye baadaye nitamcheki maana huyu mimi ni rafiki yangu tokea kitambo. Sema wewe hujui lakini rafiki yangu.
Basi hamna noma blaza.
Basi hakuna shida.
Haya basi.
Basi haya.
Yaani nikajua utapiga kelele au utaongea kitu chochote. Ningedumbukiza ile kisu. Oa, ningedumbukiza kisu kwenye kiuno likatoa figo, likatoa moyo, mimi nikaenda angalia chips.
Ah, usifanye hivyo.
Subiri. Kama kawaida yetu tulivyokubaliana, mapenzi tunapeana kwa burudani. Sawa?
Sawa, mimi nimekubali.
Mimi natakaga watu wanaokubali kama wewe bila kusumbuana.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka mbakaji. Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka.
Aha. Mama mtu. Kumbe ni mtamu hivyo. Ndio maana ulikuwa unanibania sana. Hakika nimeenjoy.
Mashaka, umeniumiza. Kwa nini unifanya hivyo kwa nguvu?
Nimekuumiza tena?
Ndiyo, umeniumiza.
Ah, jamani. Mtoto mzuri kama wewe utakufanya mapenzi na watu kama sisi. So unakaa unakuwa ni mtu mwenye mawenge mengi. Unaona bwana? Sasa hivi nitakuwa nafanya nawe mapenzi taratibu. Unaelewa vizuri?
Siku nyingine wewe unaomba vizuri, mimi mwenyewe nikubali. Sio unanikuta tu njiani unanileta huko alafu unanibaka bila ridhaa yangu.
Mimi si nilikuomba wewe afu ukanikazie. Au umejisaulisha? Mimi nimekuambia mama mtu zingatia maengo hivi na hivi, unanikazia ile namba zangu okoti. Oa. Afu sikiliza. Yaani ninataka tena.
Ah, mimi siwezi.
Sikiliza, mimi hapa saizi jinsi unavyozidi kuongea naona kabisa kuna motisha fulani unanipa, kwa unahitaji tuendelee. Wewe familia bwana. Umeelewa mama mtu?
Unataka mimi niende nyumbani kuna tembeaje?
Hamna watu endelea kidogo.
Ah, mimi nimechoka.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka.
Dalali. Dalali, subiri kwanza. Usianze mambo mengi sana. Sijaja hapa kwa ajili ya kwanza kutaka vitu vingi, sijui chumba, sijui viwanja. Dalali, nimekuja hapa kwa lengo langu moja tu. Jambo langu umeshalimaliza.
Subiri nitakutafuta. Nimekwambia kile chumba kimeshapatikana. We subiri kidogo tu. Subiri kidogo nakupigia. Subiri nichukue hela hapa. Sasa hivi nakupigia. Kuna mtu anataka chumba nakupigia sasa hivi. Ndio.
Wa dalali, wewe unajua unakuwa kuna mambo mengi sana wewe. Sometimes unajua unanirusha ujue. Kwa mimi ujue nimebadilika sasa, nime exchange. Yaani masuala one one people. Yaani kiroho safi, nimekuwa mtu safi. Nimekwambiaje? Kile chumba nilichokuambia unitafutie umeshatimiza?
Bwana Mashaka, mimi ndiyo dalali ambaye ninaaminika Chanika nzima. Hakuna asiyejua kama mimi ndo dalali mwaminifu. Hakuna asiyonijua. Jana nimempa vijana wameenda kumbebea vitu.
Hivyo vitu.
Habari saizi Mashaka?
Salama mzee Shaon.
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Niambie bwana mchungaji.
Nipo mi dalali.
Dalali, naona yeye matioka kama mchungaji.
Ya, mi ni dalali. Chanika nzima hakuna asiyonijua.
Mashaka.
Sikiliza Uncle D. Mimi najua kunako wewe ndo umbea ulikotawala. Sasa mimi sihitaji sana mambo ya kuchamba chamba umbea, maana mimi na umbea ni vitu viwili tofauti.
Hivi kweli wewe wakunificha mimi? Jirani yangu, ndugu yangu. Au unajua labda mimi nitaendelea kufanya ufukunyuku? Mimi tayari mambo ya umbea mimi siyataki. Unanikimbia mimi, unahama unanikimbia mimi.
Sasa wewe nikukimbie kama nani Uncle D? Eh? Au juagi Uncle D mimi zamani yani nilikuwa Ibilisi, sasa nimekuwa Yesu Yesu. Yesu Kristo fit for 30.
Yaani wewe ndio nadhani ndio sababu ya kuongea na huyu dalali kwa hapo mnataka kupeana kile cha juu cha chumba. Mke wako ameagiza gari anahama kule.
Yaani anahama kwangu mimi au
vitu anapakia kwenye gari pale sasa hivi. Na wewe unajua kabisa. Hapo unazugazuga lakini wewe unajua.
Hi? Oa, Uncle D. Wewe unaongea true au unaleta stories za kuchamba umbea?
Sio mbea. Mimi kila kitu ninachokwambiaga kiko sahihi. Na ndio maana nakupenda.
Oa. Kwa ina maana mama mtu anataka kusepa na vyombo uongo, anataka oshe nyumba uongo.
Bwana Mashaka, uliniambia nikimaliza kufanya kila kitu kuna changu cha juu. Na unajua ndio maisha yangu, ukiondoka mimi nitakula wapi tena?
Sikiliza basi. Wewe kama familia, mimi nimetoka zangu nyumbani, nimejileta mpaka hapa. Sawa. Subiri kwanza nikasolve jambo langu la nyumbani. Nikirudi nakuja kumaliza.
Nakusubiri hapa hapa stoki.
Kwanza nikamletea kaeka za kiroho ambazo hajawahi kukutana nazo. Umeelewa vizuri? Wadalali, tukizungumzia mtu badman, mtu mwenye kaeka za kiroho lodi. Ngoja.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka.
Hebu sikiliza. Mbona kama ananizuga?
Kuna nini kwani?
Hiki chumba hiki nadhani wewe ndio umetafuta.
Kwani Mashaka na wanawake wangapi? Unajua mnanichanganya hapa katikati. Kwa sababu jana nimetoka kumhamisha mke wake na sasa hivi unakuja kusema ya kwamba kuna mwanamke mwingine tena umemuona na hama. Huyu kijana atakuwa ni malaya sana huyu.
Mashaka na mke wake. Sasa huyo mke wake mimi nadhani watakuwa wamepanga, kwa sababu mimi nimemshuhudia paka ananyanyua vitu na mimi nimemsaidia kubeba kochi. Unaona? Nimemsaidia kochi mara mwisho na gari inaondoka. Mimi ndio bahati nzuri nakuja namkuta Mashaka yuko hapa.
Da. Sawa mzee, sawa mzee, samahani napokea simu, samahani. Hey. Ah, Ashura, Ashura. Nimekwambiaje kwa mama Kibonge chumba kipo. Pale kuna chumba na sebule. Kuna chumba na sebule. Unaanzia miezi miwili tu, miezi miwili. Hata ukitaka kesho uje nikupeleke, kesho uje nikupeleke. Samani kidogo naongea na mtu hapa. Sasa hivi. Kiko pale Zingiziwa pale, kiko pale Zingiziwa, dalali yupo. Yuko pale Zingiziwa, usio na tatizo. Zingiziwa tu pale kimepatikana chumba.
Mashaka, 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 Mashaka mbakaji. Mashaka, Mashaka, Mashaka mbakaji. Mashaka, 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 Mashaka mbakaji.
Kiukweli Nimechoshwa na tabia zako. Tena nimechoshwa zaidi. Yaani nimepata taarifa una mtoto na una familia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakulea hapa tunaishi vizuri, kumbe mwenzangu una familia na hujai kuniambia hata siku moja. Tena usije ukahisi kama ulishawahi kuaga na mwanamke kama mimi, kwa sababu nimekuachia barua hii ili mradi ujue kwamba mwisho wetu umefika. Siku zote wahenga wanasema kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho. Kwa mimi nimeona huu ndio mwisho wetu. Bye.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka, mashaka mbakaji. Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka.
Mbona furahi sana ndugu yangu?
Yaani sio kama nacheka. Hapa nasikitika. Usione hivi ninavyocheka, nasikitika. Mashaka.
Mashaka.
Mashaka bwana, dunia sasa hivi kaibeba kichwani. Ukimwona kuna muda fulani anasimama anazunguka anazunguka, mara kakaa, mara kainuka, mara kaongea peke yake. Hivi wazeni kuachwa mchezo.
Najua ndugu yangu, siku zote mwisho wa ubaya ni aibu.
Eh?
Ya.
Na isitoshe kabeba kila kitu. Yaani vile unavyomuona Mashaka hakuwa na kitu hata kimoja. Hata ilo begi la nguo yenyewe. Unaliona anatembea nayo mitaani. Hilo begi kapewa tu na yule dada ndo kakamsaidia zile nguo. Lakini hana chochote Mashaka. Na wiki iliyopita amekamatwa na mzee. Sasa mimi nashangaa. Sasa yale yule bibi mwenyewe ana mapengo, ule ugoro sasa sijui alimwambia toa ugoro.
Sio ugoro. Yule ana frustration, utaniambia.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda wapi?
Ah, nilikuwa naingia zangu bondeni. Kwa bi mkubwa kule.
Basi mimi nikuache uende.
Sawa.
Lakini Mashaka anaenda ovyo.
Sawa.
Anaenda ovyo.
Ndugu yangu.
Mashaka, mashaka, mbakaji. Mashaka, mashaka.
Oya, mbona mabegi tena? Safari ya wapi?
Familia. Nimekutana na hekaheka za kiroho. Najua kuna watoto wadogo wananipa shida ndani ya roho yangu, yani roho yangu inahangaika.
Heka heka za kiroho kiaje?
Oa, mama mtu nilikuwa nikiishi naye kasepa na kila kitu ndani. Nasikia amepata taarifa kama kuna mwanamke nilizaa naye. Kwa taarifa ya huyu mtoto yeye anayo. Kaniachia begi pamoja na ujumbe. Kwa hamna kitu chochote ambacho nimeachiwa. Na mlango amefunga. Na amenambia ameenda kijijini. Hatorudi tena na nisahau kuhusu yeye. Sasa mimi naomba nistiri ndugu yako, wewe kama familia, naomba nisaidie niishi kwako japo siku mbili au siku tatu, nitafute makazi mapya, nijue wapi nitaenda kuishi.
Wewe si unajua mimi nakaa na mwanao tena nikuchukue wewe tukakae wote mle ndani. Mtoto wako atajisikiaje au mtoto atafikiria nini akiona baba, mimi na yeye tunaishi wote mle ndani? Au tutakuwa tunamfundisha nini mtoto? Siwezi.
Wewe familia, tukizungumzia familia, oi oi osh, ndio wewe. Unaona bwana, wewe huwezi ukanitupa mimi mwanao. Mimi na wewe tushafanya maisha mengi, tushasupportiana fit for tat. Wewe unaweza ukalala kitandani, mimi nikalala chini, na maisha yakafanyaje? Yakawa mazuri. Kwa hiyo mimi nitakuwa na claw pale chini na poa.
Yaani Mashaka, kukusaidia kulala kwangu mimi siwezi. Afu Mashaka, oya mimi mshikaji wangu nakuelewa vizuri. Tabia yako naijua vizuri. Afu mimi mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume, nikuchukue ulale ndani mwangu. Eh? Unibake na mimi kama unavyowabaka wengine. Oya na mimi nakutambua, siwezi.
Ah, familia yani mimi nikubake wewe. Wewe yani nikubake wewe pa kubakia hauna.
Eh? Wewe mwenyewe unajua wewe ile kama mwanaume tu safi. Hivyo familia unafanya makeke tu, mimi na wewe tunapoa. Wewe unalala huko, mimi nalala huku, kifamilia familia tunaishi. Kwani shida iko wapi mama mtu?
Au sio? Yaani unaomba msaada afu unanitukana juu mimi mwanaume au?
Basi familia yaisha. Tusifike huko. Wewe ndugu yangu.
Nina mdogo wangu ambaye anaishi peke yake. Nadhani naweza nikaongea naye. Ukaenda kukaa pale kwake siku mbili tatu. Lakini punguza mambo yako. Yaani ukienda pale kuwa mtakatifu kwa muda. Hayo mambo yako sio ya nini nini, achana nayo. Maana mimi mdogo wangu nafahamu vizuri. Hachelewi kubadilika. Sasa unavyoenda pale ukaanzisha njegere njegere zako hizo, akikukataa usirudi kwangu.
Yaani tu msaada uliofanya ni mkubwa sana, sio kidogo. Sasa basi, mimi kwa jinsi ulivyonieleza nitabadilika moja kwa moja, nitakuwa kama Yesu Kristo au Muhammad Rasulullah. Huko sijui mbele kumekaaje. Unaona bwana, au mchungaji. Yaani mimi nabadilika badilika kufuatana na mazingira. Kwa sasa hivi nitabadilika ni kuanzia hapa. Naoga maji ya Ukristo na Uislamu. Na kwa upande Mkristo huku, yani Uislamu Ukristo. Na kuwa nagawanyishwa katikati hivi. Sawa? Kufuatana nini? Nitapoa. Sawa familia? Nitapoa, nitahakikisha sikuangushi kwa kivyo vyote. Sikuangushi. Umeelewa familia?
Wewe sema umebadilika afu uende kayatimbe kule. Sitakuwa na msaada. Tuondoke.
Basi sawa familia. Nashukuru bwana.
Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka, mashaka mbakaji. Mashaka, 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 mashaka mbakaji. Mashaka, mashaka, mashaka mbakaji. Siri sio siri tena imegundulika.
Mwenzi hapa nimekuja nina shida. Shida yenyewe unamwona yule aliyesimama pale? Ni rafiki yangu, ana matatizo ya kifamilia. Na mke wake ameondoka. Yaani kabeba kila kitu. Yaani pale alipo amebaki yeye na nguo zake. Hana pa kulala, hana pa kuishi. Sasa alivyokuja kwangu kuniomba msaada, nikaona si vema niende kwa ndugu yangu, kwa sababu najua ndugu yangu hana mke, hana mtu ambaye anaishi naye mageto. Nikaona nije nikuombe umsaidie, yani mstiri kwa siku mbili tatu. Naomba unisaidie kwa hilo binamu yangu.
Lakini kwa nini yaje kwako akuambie kwamba na matatizo na wewe uje kwangu uniambie kwamba ni muhifadhi? Mimi siwezi hifadhi mtu dadangu siyemjua, siwezi. Kwanza sina muda wa kumsaidia mtu siyemjua katika maisha yangu. Umeona? Na unakumbuka sisi katika familia yetu, mimi na wewe, baba na mama alituambia katika maisha angalieni maisha kwanza, msisaidie watu. Muda unamkuta mtu yupo tu mtaani anakuambia sijui nini form noya, anakuambia sijui nisaidie nini, unakuja kwangu mimi nimsaidie aende magetoni. Nilale naye mtu sio mjua na huyo jamaa, kwa sababu mimi namsikia sikia tetesi zake, wala mimi sihangaiki. Ndio maana kipindi naongea na kusikiliza na kusikiliza, natamani hata kucheka, lakini nanuna kutokana na mtu namjua, mtu ni mbakaji. Huyo Mashaka, wa Mashaka wanamjua. Ukienda sasa hivi Kinyamwezi pale stendi, ukisema tu Mashaka wanamjua Mashaka mbakaji huyo. Umeona? Sasa mimi simjue kwa nini dadangu?
Mdogo wangu, hao ni maneno tu. Ushawahi kumshuhudia anabaka? Bana, kama unataka kumsaidia msaidie. Hao mengine achana nayo. Alafu yule ni binadamu kama binadamu wengine. Haya, vaa kiatu chake wewe. Ungelikuwa ni wewe, una matatizo kama alionayo yeye, alafu mtu akaanza kutolea maneno makali hivyo, ungejisikiaje wewe?
Kwa mimi ingeniuma, lakini sasa wewe huyo umefahamiana naye vipi? Rafiki yako umemfahamu vipi kiundani? Wewe unamjua au umekuja kwangu tu unasema nimsaidie mimi kabakwe?
Binamu yule ni binadamu kama sisi.
Inakuja hiyo.
Naomba umsaidie. Naomba binamu yangu.
Blaza, familia.
Familia.
Samahani bwana. Najua na imani tumeonana juzi tu hapa, sio siku nyingi. Familia, yani naomba support yako bwana. Nimekusikia maneno yako yote ukiongea hapo. Lakini naomba nisaidie kama mwanaume mwenzio, nimekwama. Yaani nimekamatika. Watu wameniingiza kwenye mfumo. Naona bwana. Kwa familia naomba nisaidie bwana.
Sisi wanaume kaka.
Mimi kumsaidia sasa siwezi. Maana sasa hivi nikisema nimsaidie Kariakoo huko kuna sehemu wanasaidiwa watu, watoto yatima, mijitu iliyopotea kidunia inatoka sijui wapi. Mimi siwezi kumsaidia mtu hajulikani mzee. Hajulikani huyo mtu. Yaani hajulikani. Wewe unachukua mtu unamsaidia huyu jamaa. Huyu jamaa kwanza hamna kitu. Hamna kitu, mbakaji huyu. Na sisi tusiwe na mazoea na watu sio wajua.
Kama unataka kumsaidia msaidie, sio unaanza kumtolea maneno makali kiasi hicho, mwenzio ana shida, msaidie.
Simtilie sana kichwani.
Huyu ni binadamu kama wewe.
Unajua nini familia? Yaani watu wanaweza kukuongelea mabaya. Yaani ili mradi tu akuchafue. Unaona bwana? Lakini mimi yaani sio mtu wa hivyo. Ni kweli na ekaeka ndogo ndogo, ekaeka za kiroho ninazo. Nisiwe mnafiki. Unaona bwana? Ekaeka ndogo ndogo ninazo za kibinadamu. Maana nakwambia ili ukamilishe binadamu wako lazima uwe na madhaifu. Kwa hiyo yale madhaifu madogo madogo sio haba ninayo. Lakini sio madhaifu ya kukera sana, na sio kama hayo mambo unaoniongelea kama mimi sijui nabaka watoto wadogo, mara nabaka wazee, mara nabaka vijana kama nyinyi. Hapana kaka, siwezi.
Mimi nimekaza bwana. Mimi nimekaza.
Binamu yangu ndio umeshindwa kumsaidia.
Kabisa, nimekaza.
Umeshindwa kumsaidia rafiki yangu.
Yaani kiroho sayo. Yaani mimi na roho mbaya. Kasoro nikiongeza sifuri ndio naonekana sina roho mbaya.
Sawa. Sawa, hii ni dunia. Tuondoke.
Acha iwe dunia. Acha iwe dunia. Mina.
Mashaka, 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 mbakaji. Mashaka, mashaka, mbakaji. Mashaka, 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 mbakaji. Siri sio siri tena, imegundulika. Mashaka tabia zake zimedhibitika. Jirani.
Sisi ndiyo Lwaga Family, tunakaa pamoja kama damu, tunacheka hata kama ni ngumu, roho moja, mioyo mia. Tuna vipaji vingi sana, lakini bado hatuna kipato. Tukiosha jasho kila jioni, tunaamini kesho itang'aa. Mwenyezi tusaidie sisi, ndoto zetu zitimie. Sisi ndio Lwaga Family.